Jumamosi nzuri kabisa ya tarehe 7 ya mwezi wa 12. Karibu sana uweze kufahamu habari ambazo hii leo zimeandikwa kwenye magazeti Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kuna taarifa mbalimbali zimeandikwa, nami nitakusomea vichwa vya habari kwenye magazeti haya. Nianze na gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele hii leo. Habari kubwa ni vikwazo vitano kwa wawekezaji, hivi hapa vimeandikwa kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Tanzania haijajitoa Mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, imeelezwa hiyo kwa mfumo wa nukuu, na aliyoyasema hayo, taarifa kamili zinapatikana kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini hii leo pia ipo ya habari ya umasikini wapungua nchini kwa asilimia 2, na imeandikwa habari ya Mwasaburi ambaye ni mwanamke shujaa wa harakati za uhuru. Taarifa yake pia imeandikwa hii leo na gazeti hili la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia JPM kuweka jiwe la msingi daraja la Kigogo Busisi huko. Habari hii ipo ndani kabisa ya gazeti hili la HabariLeo. Kwenye ukurasa wa mbele muonekano wake, habari ambayo inaonekana katika picha hii leo ni ya Rais John Magufuli akiwanunulia madaftari wanafunzi wa shule ya msingi Chato, Daudi Petro na Shemila Mlegete baada ya kukutana nao katika eneo la Chato mjini wakati wakitokea shuleni kwao. Na kuonekana kwake hii leo kwenye ukurasa wa mbele, HabariLeo inaonekana hivi kwenye ukurasa wa mbele. Kwa upande wa michezo, habari kubwa ukurasa wa michezo leo, kivumbi CECAFA wanaume leo. Lakini pia ligi kuu ya wanawake yarejea na mamia wa mzika Tigana Dar es Salaam. Masho hatihati kuikosa Man City, lakini pia Kaseja aitabiria makubwa Kili Stars kwenye ukurasa wa michezo. Haya yameandikwa hii leo, na ukurasa wa michezo pia mwonekano wake leo unaonekana hivi. Upate nakala yako, utaweza kusoma kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa kwenye ukurasa huu. Nihamia upande wa gazeti la Daily News hii leo. Daily News ina taarifa nyingi, lakini habari kubwa kabisa ni ya Tanzania haijajitoa Mahakama ya Afrika. Habari hiyo ipo pia kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa hiyo. Lakini pia watu milioni 18 kati ya 28 wajisajili laini za simu zao. Taarifa hiyo leo imepewa hapa kipaumbele na gazeti hili. Lakini pia JPM achukizwa na uchelewaji wa miradi, wamchukiza JPM. Habari hiyo ipo pia leo. Lakini pia reli ya kati yaongeza mizigo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa hii leo na gazeti hili la Daily News kwenye ukurasa wa mbele. Muonekano wake hii leo gazeti hili linaonekana hivi. Pata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi ambazo zimeandikwa. Kwenye upande wa michezo, Mgunda aeleza sababu za kumwacha Kaseja Stars. Lakini pia Bayi awapa mbinu za ushindi wanamichezo, na Tanzania yajiandaa mashindano ya magari 2020. Kwenye ukurasa wa michezo Daily News leo linaonekana hivi. Nimehitimisha kusoma vichwa vya habari, lakini kuna taarifa mbalimbali humu kwenye kurasa za ndani pia zimesheheni. Hakikisha unapata nakala yako au pita kwenye tovuti ya Daily News na HabariLeo, utaweza kusoma undani wa taarifa zote. Lakini pia pakua application ya TSN ili uweze kusoma nakala za magazeti ambayo unawekewa. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema kwako.